Vipi? Niaje, niaje, niaje? Huku mko poa? It's another beautiful day mazee. Na leo nimetoka Zido nikasema acha niongelesha watu wangu mazee. Saizi niko na ka psych kiasi. Na leo mazee ni kitu nimefikiria sana, nimetaka kuibonga for quite some time. Na nataka kuuliza, what is your personal mantra? What is your mantra? Na mantra tukidefine basically ni kitu wewe husema, ni phrase wewe husema on a daily, kitu kumotivate, kitu kusukuma, kitu kupeleka mbele, kitu kupatia psych ya kusukumana na maisha. Mantra yako ni nini? Eh? Na mantra, the thing about having a mantra is inakukeepingi going despite stress za life, pressure za life. Mantra inakusukumanga, inakukeepingi going, unaendeleanga kwenda tu despite kila kitu yenye happen kwa life yako. Eh? Acha niwapatie examples kadhaa. Mimi daily mantra yangu ni positivity always. Na kwa nini mimi huisema? Mi believe mazee, kuna vitu mob sana zina happen. Kuna vitu mob negative. Kuna vitu mob zinaenda against kitu yenye unatamani i happen. Kuna vitu happen yani mpaka unashindwa hii life inaendaje? God amenisahau ama nini? Eh? Mbona hizi vitu zinanihappenia? Na inaweza kudiscourage sana. Inaweza kuput down. Lakini mimi husema positivity always, that hata kama hiyo kitu negative ina happen, inani encourage. Inani encourage kuendelea, inani encourage kupush on. So sikuangi niki give up. Hata kama vitu ni mbaya aje, mi huendelea tu. Mi huendelea juu na believe itakuwa better. Itakuwa better. Hiyo negativity bado itakuwa, lakini positivity always makes me believe itakuwa better. So inanipatia hiyo encouragement, inanipatia hiyo motivation ya ku keep on going forward. Haya. Example ingine, kuna best yangu anaitwa Fadhili. Ako side za Malindi. Vipi bro Fadhili? Fadhili ananiambianga kitu moja na inakuanga ikini encourage sana. Na anaisemanga daily hata kwa status zake huko anaweka. Na yeye husema kupendeze na kusiwe na upungufu. What does that mean? Inamaanisha hata vitu zikikuwa hard aje, kupendeze, yani kukue tu kupoa, na hata vitu negative zikicome through kusiwe na upungufu, like kuendelee tu kuwa kuzuri, unajua? So yeye husema kupendeze na kusiwe na upungufu. Kuna pia best yangu mwingine anaitwa Winnie, yeye husema I'm a winner, losing is not my portion. Hiyo inamaanisha nini? Yeye anaamini ye atashinda vitu anataka, ataachieve target zake, ataachieve goals zake, ataachieve dreams zake zita come through. Na hata kama hazita come through, the fact that ana believe that anajua yeye ni winner, that yeye anajua atareach ile goal, ina motivate na ataona vitu positive tu akienda, hata akienda through what ataona I'm a winner, nitafika pale, nitaachieve ile kitu. Unaget? So sema I'm a winner. Eh? Yeah, ingine yenye mimi huona sana sana ikiandikwa kwa statuses za watu ni mi si mchache. Mi si mchache inamaanisha nini? Inamaanisha yani we ni ule msee, we unajiamini. Na naonanga inakuwa imeandikwa karibu kila siku kwa status ya uboy. Anaandika mi si mchache. Yani he is not a small thing. Ye, he is the guy. Yani ye ni ule msee. Yani ye ndo kila kitu. Anajiamini that much. Anajiamini that much. So for me, na believe kuwa na mantra yako inakusukumanga ufanye more. Kukuwa na mantra yako inakufanyanga utake kuachieve whatever it is you achieve despite everything that goes on around us kwa hii world. Mantra yako ukupush on. Eh? We mantra yako ni nini? Mantra yako ni nini? We unaamini nini? We ukiamka asubuhi, umeamka hivi kwa bed asubuhi, ni nini unajiambia? Ni nini unajiambia? Kwa hiyo kitu unajiambia ndio itakusukuma the whole day. Ukisema I'm a champion, nakwambia utaenda huko nje na ukuwe champion. Eh? Wacha nikwambie kitu moja yenye Michael Jordan, the great number 23, from Chicago Bulls alisema.
Alisema yeye alikuwa anasema, "I'm a winner, I'm a champion, I'm a champion." Kila time akienda kuingia court, eh? Whether tu ni season normal ama playoffs, eh? Ama anapigania championship, alikuwa anasema, "I'm a winner, I'm a winner, I'm a winner." Wacha nikushow. Michael alilose so many times in his life, so many times, hata karibu akuwe cut kutoka kwa timu yake ya kole, but yeye alikuwa anasema nini? "I'm a winner, I'm a winner." Wanaenda hata wanafika championship, wanafika finali, wanashindwa, but bado the next season anasema nini? "I'm a winner." That guy went on to be the best basketballer in history, the most famous basketballer. Tulikuwa tunamjua juu ya ma jump shot zake, tulikuwa tunamjua juu ya ma tricks zake. This guy became a winner in all our books sababu yeye kwanza aliamini yeye ni winner. Aliamini yeye ni winner. Hata hizo time alikuwa na lose, hata hizo time alikuwa ana criticize, hata hizo time alikuwa anaambiwa hachezi poa, hata hizo time alikuwa anataka kumcut kutoka kwa timu ya kole, alikuwa bado anaamini yeye ni winner, and eventually he ended up being a winner. He is still a winner, eh? Kwa NBA bado yeye ni yule msee anaheshimika na anajulikana. That was his mantra throughout his playing time. What is yours? What is yours? Because your mantra will drive you on despite hardships, despite hurdles, despite brick walls unapata, unaziruka, unapata a way around them. Juu ya hiyo mantra yako. Mantra yako basically inakufanya ubelieve, na ukiisema na unaiamini, trust you me, itakuguide wherever you want to go. Trust you me. So mi na request kila mtu kuwa na mantra yako. Ukitaka kugoogle get mantra yenye unataka kufollow, Google na uifollow, hakuna mtu atakuuliza. Ama create yako pia, create mantra yako na uende nayo. Kama boy yangu Fadhili vile alisema, kupendeze na kusiwe na upungufu, hiyo ndo yake. Tengeneza yako pia and share with us, ndo pia si tujue, hii ndo mantra ya nani bana, wacha tumpatie respect zake. Juu mantra yako pia inaweza ni inspire mimi. Una get point yangu, eh? So wacha tusikie pia mantra za zenyu huku nje na tuone zinawapelekaje maze, eh? Na utuambie pia kwa nini umezichoose. Ndo hizo pages zetu za social media hapo, tafadhali subscribe kwa page yetu hapo YouTube, Positivity Stories, na tuta appreciate sana ukikuwa part of our positivity family. Ama vipi? Positivity always. Na hivyo ndo nawaacha maze, sasa nikapiga shower, start the day afresh. Positivity always ikini guide. Peace out.